Niseme jana kule katika bunge niliongea na nikasema miaka 13 iliyopita kuna msichana wetu anaitwa Agnes Wanjiku Wanjiru wa kule Nanyuki. Aliuliwa na watu wa British Army na mpaka leo kesi yake haijawahi kuisha. Sisi kama viongozi wa Laikipia tunasema hii kesi ni lazima iishe, wa kuhukumiwa ahukumiwe, ili ikiwe somo kwa mtu yeyote ati akiingia Laikipia County ni lazima tuheshimu watu wa Laikipia County na tuwatreat kama binadamu, na ni lazima hiyo familia ipate haki yake. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi nataka kuwatangazia kama Jane Wangeci Kagiri, mimi nimeamua kukaa katika upande wa serikali. Kwenye nitaenda kuitisha maji tunaletewa maji, kwenye nitaenda kuitisha stima tunaletewa stima, kwenye nitaenda kuitisha barabara tunaletewa barabara. Na ni vizuri niwaambie kitu moja. Unakumbuka ile wakati, na naamini Mr. Ndicho ulikuwa hapo, kabla ya uchaguzi, kuna wakati wazee waliniita katika mkutano na tulikuwa na Jacob. Tulipoenda kwa huo mkutano, mlituambia kitu moja, ati mnataka usalama irudi katika kaunti ya Laikipia. Hiyo ndio mlisema. Leo hii si usalama iko katika kaunti ya Laikipia? Tunaweza sema hakuna kitu serikali imefanya? Tunaweza sema hivyo? Mimi nataka kuambia kitu kukiwa mchana. Nikiwa msichana mdogo, nikiwa shule, naona msichana mmoja amekimbia kwenda choo, pia mimi namfuata kukimbia kwenda choo. Hata sijui anaenda kufanya nini. Leo hii mimi ni mama mkubwa, si ndio? Kwa hivyo siwezi fuata ile kitu watu wanafanya. Ila wakati mlituona kwa bunge, na hapa nataka tusikize vizuri. Ila wakati mlituona kwa bunge, tukasema yule former deputy president aende nyumbani, mimi nilikuwa mmoja wa hao. Na mimi ile hesabu nilifanya, niliangalia vizuri, nikaona hii si impeachment, hii ni swali tunaulizwa, kukaa kwa serikali ama kuondokea serikali. Mimi kama mama mzima nikaangalia wenye walikuwa wanaondokea serikali, nikaona kwao wako na maji, kwao wako na stima, kwao wako na barabara, kwao hawasumbuliwi na ndovu, kwao hawana shida za security. Mimi nikajiuliza, nitafuata watu ambao hawana shida wanipeleke wapi? Mimi nikasema nitasimama na serikali ili watu wangu wa Laikipia wasaidike, na ndivyo leo hii unaona PS wa maji amefika huku ili watu wetu wasaidike. Nikiwa pale nimeambiwa shida ya ndovu. Nimepigia mkubwa wa wanyama nikiwa pale nikamwambia ni lazima wakuje watengeneze kambi hapa ya kusukuma ndovu, ndovu ziache kukuja kwa mashamba yetu. Kama singekuwa kwa serikali, angechukua simu yangu. Angechukua simu yangu. Leo ni siku ya kuongeleshana na kuambiana ukweli. Sisi kama watu wa Laikipia tuko kabila zote, ama mnataka tukubali ukabila huku? Mimi kama mama yenyu nilisimama bunge na nikasema sitakubali mtu yeyote atuletee ukabila katika kaunti ya Laikipia. Nyinyi mtakubali ama hamtakubali? Ama mko na mpango wa kutoka Laikipia? Sisi zote tulikuja tukae katika Laikipia County. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kitu sitakubali ni ukabila iingizwe katika hii kaunti yetu ya Laikipia. Mimi ni waombe, wacha tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuweka Laikipia mbele ya kila kitu. Ati mtu hata akijaribu kutuchochea, tunasikiza hapa. Mtu atuchochee, akimaliza kuongea tunamuuliza kitu ya Laikipia katika hiyo maongeleo yako yote, hebu tuonyeshe, si ndio? Si ndio? Tumekubaliana hivyo. Mimi nataka kuambia mulitupatia huu wakati tuwahudumie kama viongozi. Na ile kazi mlitupatia si ya kwenda kufurahisha mtu binafsi, si ya kwenda kufurahisha watu kule nje, ni ya kuwaletea maendeleo huku katika kaunti yetu ya Laikipia. Leo hii maji ikianza kuchimbwa, ni watoto wetu watapata kazi, Wazazi wetu wataweza kusomesha watoto, sisi zote tutapata chakula na tutaweza kujiendeleza. Tuko pamoja? Halo? Bwana asifiwe. Tunasikizana bado? Tunasema tunakaa ndani ya serikali. Serikali ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na wacha niwaambie, unajua mnaweza fika mahali mdanganywe. Nyinyi mkikubali kudanganywa, Jane Kagiri hatakubali kudanganywa. Mtakuwa tu mkiniona nimeleta maji. Mnakaa mnatuona na Mheshimiwa Sarah tumeleta barabara. Tunakaa kidogo tunaleta stima. Tunakaa tunaleta pesa za vikundi. Ni lazima watu wetu wa Laikipia tupate maendeleo, tuweze kufikia wale watu wengine. Si ndio hivyo? Nani anasimamia maji? Unajua nimesikia mchungaji wetu hapa ameongea mambo mingi sana juu ya maji. Maji huwa inasimamiwa na county government. Tuko pamoja? Hii mnaona tumeleta leo ni kimbelembele yangu na Mheshimiwa Sarah. Tukasema hatuwezi ngoja ati watu wetu wakae bila maji. Tuko pamoja? Kwa hivyo hii tumeleta si ati ni kazi yetu. Hii ni ile tunashikana mikono kama dada wawili, tunaingia ofisi ya PS, tunamwambia kuja uchimbie watu wetu maji waweze kulima. Tuko pamoja? Kwa hivyo Pastor Ndicho, hiyo speech yako pahali ilianzia maji, hiyo sasa elekezea county government. Lakini sio kusema tutapunguza kimbelembele. Tupunguze ama tuongeze? Tuongeze ama tupunguze? Kwa hivyo Mheshimiwa Sarah, umesikia tumepewa kazi ya kuongeza kimbelembele ya kutafutia watu wetu. Lakini sio kusema kazi ya mtu mwingine itakuwa kazi yetu, si ndio? Lakini nataka kuomba nikinyenyekea, vile tu nimewaambia, maendeleo ndio tutaweka kitu ya mbele katika uongozi wetu katika kaunti yetu ya Laikipia. Wacha tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuweka Laikipia mbele ya kila kitu. Ati mtu hata akijaribu kutuchochea, tunasikiza hapa. Mtu atuchochee, akimaliza kuongea tunamuuliza kitu ya Laikipia katika hiyo maongeleo yako yote, hebu tuonyeshe, si ndio?